King Reader.
Yes, nakwaje?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Safi bwana, kwa majina unaitwa nani kwanza tunajua?
Naitwa DIMATEO Zion. Kwa nafasi mimi ni mratibu wa Kukaye Moto Culture Center hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Hivi taasisi imeanzishwa kwa ina mwaka wangapi kwa sasa mpaka hapa ilipofikia?
Ina miaka zaidi ya 20 na ni taasisi ya masuala ya sanaa na utamaduni hapa Tanzania.
Wow.
Tuna matawi mataifa manne. Tuko hapa Tanzania, tuko Malawi, tupo Ujerumani, lakini pia kule Marekani mji wa Miami pia tuna branch ya Kukaye Moto.
Maana kumbe ni tawi kubwa sana.
Yes, na tunafikiria pia kwenda kusogea nchi nyingi zaidi. Yeah, ndo malengo yetu.
Ina usimamizi wa kama ipo kiserikali au ni watu binafsi?
Kimsingi sisi tuko chini ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa maana ya kisheria na taratibu za sanaa na utamaduni. Kwa hiyo na hii taasisi mwanzilishi wake anaitwa Albashem Manil, ndio mtu ambaye alikuwa na hili wazo la kuanzisha taasisi akiwa Iringa miaka mingi imepita. Kwa hiyo tunaishi kwenye ndoto yake ambayo anatamani kuona kila Mtanzania ama kila mtu mwenye talent, mwenye kipaji.
Kwa leo tumekuwa naye huyo mwanzilishi kwa leo?
Hapana, leo tumemwakilisha, maana yuko German, tumemwakilisha. Mimi pia wengi wamemwakilisha hapa.
Yupo nje kabisa. Kwanza kabisa congratulations kwa hii sikukuu.
Yeah, tunamshukuru pia mwenye hili wazo, lakini pia kama Kukaye Moto pia tunawashukuru watu ambao tumewaalika. Tumeona vijana wengi wamekuja hapa, dancers, black dancers pia wamekuja, watu wanaoimba, wapiga gitaa, wasanii wa reggae na dance pia wamekuwa hapa kusherehekea na sisi pamoja. Kwa hiyo ni tukio kubwa, tunafurahia. Yeah.
Una convince vipi, unatoaje influence kwa watu ambao wanahitaji kujiunga, wanahitaji kuja, wanafika vipi mpaka hapa au popote walipo ni sehemu gani waende ili wapate kujiunga na Kukaye Moto Center?
Kimsingi kwa hapa Dar es Salaam ofisi zetu zipo Ubungo Makuburi. Kama ni mkazi wa wilaya ya Kigamboni, Ilala, Temeke, wewe ulizia tu Ubungo Makuburi, utafika hapa. Tuna ratiba mbalimbali najua za break dance, tuna workshop, tuna ratiba za muziki wa singeli, taarabu, reggae, dance na ratiba nyingine nyingi pia.
Kwa ambaye yupo mikoa mingine anafika vipi?
Of course kwa watu wa mikoani tunaomba tuwasiliane kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia Instagram andika tu Kukaye Moto Tanzania, the same kwenye Twitter pia, kwenye Facebook, ama nicheki mimi mwenyewe kwenye Instagram ni dimateo_tz. Lakini pia nitoe fursa ama niwaombe pia wadhamini ambao wana mioyo ya kusapoti vijana wenye vipaji vya kuimba, kucheza, kuchora, kwamba waje Kukaye Moto, tuunganishe nguvu kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja ili tuwasapoti wa Tanzania ambao wapo huku chini wana talent lakini hawajatoka bado. Kwa hiyo tunaomba wadhamini kupitia hii interview na mimi nitawafikia, tunawaomba waje tushirikiane.
Okay, fine. Neno la mwisho la kuwashawishi watu wazidi kuvutiwa zaidi, neno lako la mwisho, yani toa kinyama cha ulimi vizuri, ongea vizuri, watu wazidi ku.
Yeah, kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana kwa tangu ameingia madarakani amekuwa akivipa kipaumbele namaanisha Wizara ya Sanaa na Utamaduni kupitia sekta mbalimbali. Kwa hiyo naamini pia hata hii interview kama mama ataiona ama watu wake pia, tunaomba pia support yako bi mkubwa. Sisi ni vijana ambao tunajitahidi, tunatokea maisha ya chini. Kuna watu wapo na vipaji vya kila aina, wanachora, wanaimba, wana dance. Nafikiri umeona pia. Kwa hiyo nawashukuru watu wote wa Tanzania, lakini pia namshukuru Albashem Manila ambaye ndio mwanzilishi wa taasisi hii. Tunamtakia maisha marefu, endelee kuwa na moyo wa kutusapoti na kushirikiana pia. Namshukuru kila mmoja. Asante.